Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Upande wa Jamhuri katika shauri la ubakaji namba 55 la mwaka 2020 umefungua ushahidi dhidi ya Abdallah Sindano ambaye anakabiliwa na mashitaka mawili likiwemo la ubakaji na la pili ni kumwambukiza virusi vya ukimwi binti mwenye umri wa miaka 12 anayedaiwa kumbaka wakiwa shambani. Mshitakiwa huyo ambaye ni mkazi wa kata ya Goweko wilaya ya Uyui mkoani Tabora amepandishwa kizimbani Jumanne Januari 19 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora kusikiliza ushahidi wa mwisho kwa upande wa Jamhuri ambao ulitolewa na askari polisi aliyemchukua maelezo alipokamatwa baada ya kutenda makosa hayo. Wakili Tito Mwakalinga wa upande wa Jamhuri ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Tabora katika shauri hilo lililosikilizwa na Hakimu John Mdoe kwamba Jamhuri imefungua ushahidi wake ukiwa umetimiza jumla ya mashahidi wanne akiwemo daktari. Katika kesi hiyo mshitakiwa Sindano alimbaka binti huyo ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi huko Goweko kinyume na kifungu cha 130 na 131 sura ya 16 sheria ya mwaka 2002. Aidha, mshitakiwa huyo anakabiliwa na kosa jingine la kumwambukiza virusi vya ukimwi kinyume na kifungu cha 47 cha sheria kuzuia na kupambana na virusi vya ukimwi, sheria namba 28 ya mwaka 2008. Mara baada ya kusikiliza upande wa Jamhuri, Hakimu Mdoe alitoa uamuzi mdogo katika shauri hilo na kumweleza mtuhumiwa kwamba maelezo ya ushahidi uliotolewa na upande wa Jamhuri tayari unathibitisha anayo kesi ya kujibu na kuiahirisha kesi hiyo hadi Februari 9, kesi hiyo itakaposikilizwa tena mahakamani hapo kwa ajili ya utetezi, na mshitakiwa huyo yuko nje kwa dhamana. Mimi ni Stefania Lyson kwa niaba ya Rashid Rukungu wa CG Online TV.